Mr. Speaker, yanayoongewa na Sifuna, na mimi nilisema hapa, ukiona kuku inanyang'anywa vifaranga, ukiona kuku inanyang'anywa vifaranga, jua hiyo kuku inaenda kuwa nini? Kuwa supu. Hii Ruto anafanyiwa hapa ni kuku inanyang'anywa vifaranga. Na mimi nilisema hapa, Raila Amolo Odinga aliingia kwa chama ya KANU akiwa LDP. Tingatinga ikamezwa na kuku, haikumaliza miezi 3, tingatinga ikachomoka na maini ya kuku, mabirigiji, mara kila kitu ikachomoka nayo kwa kuku. Mr. Speaker, haya unasikia Sifuna anaongea ni kwamba ni Raila anaongea, lakini anashindwa kusema yeye, kwa vile yeye unamuuliza pale ananyonya supu. Ngoja siku ile baba atadunga mrija avute kidogo apate hakuna supu, siku hiyo ndio utajua Raila Amolo Odinga ni nani. Siku hiyo ndio utasikia kwa mkutano anafanya namna hii, haya vijana we, vijana we, sisi kama chama cha ODM tumeamua ya kwamba tunaondoka kwa serikali dhalimu ya William Samoei Ruto. Siku hiyo ndio utaona hao Wajaluo wanaopigia nduru Raila hapa, akiwemo ndugu yangu baba yangu Kajwang'e hapa, siku hiyo wanahama na Raila Amolo Odinga na Ruto atabaki solemba. Kwa hivyo tusidanganyane hapa. Hii ni ndanganya toto, ndanganya toto. Hii ni ndanganya toto. Raila atamaliza na Ruto mpaka 2027. Mimi nawapa mpaka next year mwezi wa 6, Raila Amolo Odinga atakuwa amekanyanga nje, Ruto atabaki peke yake na Faruk atabaki na Murkomen, atabaki na Sudi. Kenya ingine yote itakuwa imeelekea pande nyingine. Na baba, si ajabu ukamuona kwa debe 2027. Hiyo tusidanganyane. Baba atakufa akisema nipeni hii kiti dakika 2, kama vile babake. Hawezi achia mtu. Mr. Speaker, namalizia nikisema